Majina naitwa Rafael Angulu. Tukiwa katika crusade ya Kitale, mwizi alijaribu akachukua pikipiki yangu akaenda nayo hadi huko chini penye kulikuwa na mahoteli akijaribu kuiba, lakini hiyo pikipiki cha kushangaza haikuwa na kifunguu, na pale palikuwa karibu kabisa na barabara, hakuweza kufikisha kwa barabara, akaipaka hapo hivyo kwa hoteli.
Ehe.
Nikatafuta tafuta kutoka huko juu nikirudi chini huko nikapata kama imesimamishwa hapo hivyo, na hakuna yeyote yule aliyekuwa nayo. Namshukuru Mungu.
Ngoja. Ikatolewa mahali pikipiki zilikuwa zinapangwa.
Ilitolewa pale ikapelekwa hadi chini, mtu akatembeza mpaka huko
Kule chini kwa lami ama wapi?
pale karibu na lami.
Kwa hizo vipanda.
Sasa kwa hizo vibanda, wakati ilifika pale akaegeza tu kwa hoteli, akashindwa kuitoa hapo hivyo kuweka kwa barabara hapo hivyo yenye ilikuwa karibu hapo hivyo. Kwa hivyo pikipiki nikatoka huko juu nikitafuta, nikakuja hadi huku chini nikaipata kama ameegeza penye kulikuwa na mahoteli hapo hivyo, na hakuweza kuivungisha kwa barabara, kwa hivyo haikuenda.
Ukaipata. Alikuchungia, alikuwa na kuchungia mwanangu, usijali, alikuwa na kuchungia.
Nashukuru Mungu.
Alikuwa amekuwekea iwe safe. Kama angeenda nayo ingeanza kufanya ndani yake.
Alishindwa hata kurumisha. Kwa hivyo alishindwa kurumisha, na mshukuru Mungu sana. Na haikuwa na kifunguu.
God bless you. Haikuwa na kifungu.
Haikuwa na kifunguu hata kidogo. Ingeweza kurumisha na ikaenda, lakini haikuenda.
Uliza jirani yako, huyu Mungu tunamtoa wapi? Ameshafika hapa Ekero, mjibu mwambie ameshafika Ekero. Mwambie kuna Mungu hapa. Yupo Mungu hapa. Ukiamini anatenda ye. Karibu mami.
Bwana Yesu asifiwe.